Naam, karibu tena mtazamaji wa runinga ya Citizen, na tunaendelea na mada ya siku ya leo kuhusu uhaba wa fedha kwenye serikali za kaunti, na hapa ni katika kaunti ya Nyeri ambapo gavana Mutahi Kahiga na ambaye ni naibu mwenyekiti wa baraza la magavana hiyo jana tuliona wakitoa ilani kwamba ndani ya siku 30 zijazo kaunti zitaweza kuwa zina grind to a halt ama utendakazi katika serikali za kaunti utaweza kusimama. Na hapa katika kaunti hii nataka nizungumze naye waziri wake wa fedha Bwana Robert Thuo atueleze inamaanisha nini serikali za kaunti kuwa zime grind to a halt ama zime shut down.
Asante sana. Ni ukweli ya kwamba tuko na shida ya fedha katika jimbo hili la Nyeri, na mimi naongea na marafiki wangu ambao wako katika majimbo mengine. Tumekuwa na shida kali sana ya pesa. Kulingana na sheria ya Kenya na kulingana na vile tulipitisha bajeti mwezi wa June, until last week tulikuwa tumepewa tu allocation yetu ya mwezi miwili. So hiyo ingine imeingia jana. Kuingia jana ni kumaanisha ya kwamba hiyo bado ni kwa karatasi. Lazima control budget, mtengeneze requisition zenu mkipitia mtambo unaitwa IFMIS, iende internet banking, ifike mpaka kwa controller mwenyewe ndio approve. Hiyo process inaweza chukua mwezi au zaidi. So mashida ya county haijaisha. Kwa mfano sasa Nyeri hatujalipa mshahara mwezi huu, wafanyikazi wetu hawana pesa, na hiyo ni kumaanisha kwamba hiyo pesa ambayo tunalipa wafanyikazi wetu ambayo inaenda inapata mama mboga pale, mtu ya bodaboda, mtu analipa house rent yake hapati.
Naam.
Kwa hivyo hata wale wafanyabiashara hawana, sababu hakuna pesa ambayo ina circulate kwa economy.
Naam.
So lazima tufungue hiyo ndio kila mtu apate nafasi ya kushika shilingi ya Kenya hivi.
Naam.
Na hiyo ndio inafanya biashara au economy inakuwa.
Na waziri, majuma matatu yaliyopita gavana wako Mutahi Kahiga aliweza kusema kuna wakati ambao ulikuwa umefika hata magari ya kuokota taka katika kaunti hayakuwa yanapata fedha za kuweka mafuta. Je, hali imeweza kubadilika? Kuna zile fedha ambazo zimeweza kufika? Kwa sababu tuliona jana kuna bilioni 1.6 za kaunti ya Nyeri ambazo zinasemekana ziko pale CBK na yule waziri wa fedha John Mbadi.
Pesa haijatiririka hivyo. Kwa mfano saa hii tumejaribu kuprocess mishahara, tumejaribu kuprocess pesa ya mafuta, tumejaribu kuprocess pesa ya madawa katika mahospitali yetu. Wanasema pesa iko bank, lakini kwa county kufikia hiyo pesa kwa bank lazima control budget approve. Na ndio nasema anaweza chukua mwezi mzima, wiki mbili. Sasa akifanya hivyo kwa county 47, hiyo ni kumaanisha hiyo pesa hata ikaa hapo, hata kama iko haifikii county. Kwa hivyo mpaka hiyo pesa ifikie county ndio ifanye kazi, ndio sasa watu wataanza kuona impact au ile hiyo mashida ambayo tunasema ya mafuta, kuokotwa kwa takataka sababu mnahitaji mafuta na marori, madawa hospitali. Kwa hivyo tuko katika hali mbaya, kulipa stima, kulipa maji. Kwa hivyo madeni ndio mingi, na suppliers pia wanasema county sio credit worthy. Hiyo ni kumaanisha hawana udhamini vizuri ya kupea nyinyi pesa au huduma, sababu hawajui mtawalipa lini.
Naam. Na mwisho waziri, kando na hizi services ambazo umetaja kuwa zimeathirika, bajeti yenu ya kaunti inaathirika kivipi kuwepo kwamba hamna zile fedha ambazo mlikuwa mmebajetia mwanzo wa mwaka wa kifedha?
Bajeti tumetengeneza, imepitishwa, tumepitia njia yote ya kisheria, lakini bajeti inakuwa na mambo mawili. Kwanza lazima revenue ingie, na revenue ndio hiyo tunataja kwamba kama ni equitable share ingie, kama ni own source revenue tuwe nayo, alafu to spend. Sasa hiyo mambo ya kuspend inaleta shida sababu hatuna pesa. Kwa hivyo mtu anaweza kuwa na budget kwa karatasi lakini cash flow hakuna. Hiyo ndio shida.
Naam. Asante sana waziri, Bwana Robert Thuo. Huyo ni Robert Thuo, waziri wa fedha katika kaunti ya Nyeri, ambaye tu ameweza kueleza kati ya matatizo ambayo yamejiri kufuatia ukosefu wa serikali kuu kuwa haijaweza kutumanisha zile fedha ambazo zinafaa kuwa zimefika kwenye kaunti hii, akitaja tu kwamba shilingi bilioni 1.6 zinazosemekana ziko katika benki kuu za kaunti hii hazitafika mpaka waweze kuwa na ile process mpaka control of budget aweze kuapprove. Kwa sasa nataka tuelekee katika kaunti ya Kisii ambapo mwenzangu Crispin Otieno atakuwa anazungumza na wakazi wa kaunti hiyo. Bwana Crispin, kama unanipata.
Na mnakupata vizuri sana Kamau kutoka kaunti ya Nyeri. Hapa Kisii pia ninao wakuu wa kaunti hii wakiongozwa na gavana wa kaunti hii Simba Arati tayari kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho ama taarifa ambayo iliweza kutolewa naye mwenyekiti wa muungano wa magavana ama COB chair. Nataka tu waweze kutujengea taswira. Mwenyekiti wetu alikuwa amesema kwamba ni imebaki tu siku 30 kabla tuone ile shutdown katika kaunti zote humu nchini. Hebu tujengee taswira hali ikoje? Je, katika kaunti ya Kisii tujenge taswira, pesa imefika ama bado?
Kwanza nataka niseme kwamba nakubaliana na mwenyekiti wetu wa COG kwa sababu Crispin, ukweli useme ni kwamba kuna kazi nyingi ya ile tunasema kwamba functions za county ambazo zimeshikwa na serikali kuu, na tunasema kwamba functions zikiwa zinaletwa chini zije na pesa, na pesa hizo zikuje kwa wakati. Mimi nataka kusema kwamba kwa sababu hawa ni wananchi wamoja ambao tunashughulikia wamoja, sisi serikali ya kaunti na serikali kuu, hatuna budi kama pesa zinakamatwa kule juu na serikali kuu kusimamisha shughuli za kaunti, na wananchi tuwaelezee vizuri kwamba tumesimamisha shughuli za kupeana service kwao kwa sababu serikali kuu imekataa kutoa pesa kwa wananchi ama kazi ifanyike. Nataka kusema kwamba pesa inapokuja ni pesa ambayo haingii katika mifuko ya watu, ni pesa ambayo inafanya kazi. Najua nimekuwa mbunge kwa miaka 10. Kule bungeni kuna shida pia. Najua ukiwa mbunge, la kwanza unaangalia kwamba magavana ni pesa wanaenda kule kuvuja, na tuko competition na magavana. Lakini mpaka nimetoka kule kuwa mbunge, nimekuwa gavana sasa, ndio naelewa ile shida magavana wanapitia, haswa kwa sababu ya pesa ambazo zipo, ambazo zinafaa kuingia katika kaunti na kufanya kazi. Vile imesemekana mambo ya madawa, mambo ya uokotaji taka, mambo ya mishahara, vile vile mambo ya emergency services ambazo ziko katika kaunti. Unajua kuna mmoja wa wafanyakazi wangu aliniambia, gavana, pesa ni dawa ama ni sabuni ya roho. Kama hakuna pesa hakuna vile tutaweza fanya kazi. Wafanyakazi wote kama hakungekuwa na kaunti, serikali kuu ingekuwa inawashughulikia. Kwa hivyo hatutarajii kwamba mfanyakazi katika serikali kuu analipwa mshahara kwa wakati unaofaa. Sisi hapa chini wafanyakazi wetu hatuwezi walipa pesa kwa wakati unaofaa. Kwa hivyo ndio tunasema kwamba lazima tuhakikishe kwamba serikali kuu isiposhughulikia swala la hili ambalo ni tata liko katika bungeni, bunge na senate, lazima serikali zitafunga tu. Kwa sababu mwanzo tulipoanza bajeti, tulipotengeneza bajeti, tulisema kwamba tulifanya bajeti. Kama kaunti ya Kisii tumeambiwa kwamba watatoa shilingi milioni 470. Kwa hivyo kuna project itasimama, hakuna kitu itaendelea. Na pesa hizi sio kwamba pesa ziko, zimepelekwa, wabunge wamechukua pesa katika mambo ya stima, wamepeleka katika kujenga masoko, na hiyo ni kazi ya kaunti. Kwa hivyo tunasema kwamba ni shida kubwa na lazima ishughulikiwe vilivyo sasa.
Alafu vile vile watu wangependa kujua kama labda Kisii mmekuwa mkilipa wafanyikazi kivipi? Je, pesa ipo ama kuna wakati pia ulisema kwamba mnalazimika kwenda kupewa pesa kwa bank, kuomba kwa bank. Hizo ma overdraft zinakuwa kivipi, and then in terms of interest rate?
Nataka kusema kwamba benki zetu Vile nilisema, Kisii ni mojawapo ya kaunti ama katika miji mikubwa ambayo iko na benki nyingi na wanafanya biashara. Tuliweza kukubaliana wakati hatujapata pesa kutoka serikali kuu. Mimi wamenipa riba ya miezi miwili ambapo silipi interest yoyote, lakini ikifika mwezi wa tatu kama pesa haijaingia, wanaanza kucharge pesa fulani. Kwa hivyo nataka kusema kwamba sisi hatujakuwa na shida kubwa ya kulipa mshahara, lakini tunapolipa mshahara tunalipa mshahara tu net, sio zile zingine deductions, kwa sababu deduction lazima pia zitolewe baadaye, pesa inapokuja ndipo tunapolipa. Mimi afadhali nilipoingia ofisini nilihakikisha nimefanya uchunguzi wa zile pending bills zilizokuwepo. Kwa hivyo niko na pesa kidogo katika CRF account. Hiyo ndio imenisaidia kidogo kuhakikisha kwamba naendesha, lakini nitakapomaliza kulipa zile pending bills pia nitakuwa kama zile gavana zingine ambao pesa kama ijaingia kama mwezi kama huu wako shidani.
Jana ulikuwa umesambaza dawa katika hospitali zetu 161 kaunti ya Kisii. Labda pesa ilikuwa imetoka wapi kwa hizo madawa?
Pesa hizi ambazo nilikuwa nimelipa milioni 68 kwa dawa zote ambazo nimesambaza katika zahanati zetu ni pesa ambazo zipo, zile ambazo nilisimamisha nyingi za watu ambao walikuwa wanalipwa hewa. Unajua kulikuwa na ulipaji wa hewa, nikasimamisha. Nimesimamisha watu kwenda safari. Kwa hivyo niko na pesa kidogo, na hiyo pesa ndio nimeweka katika mambo kwanza ya madawa, vile vile kulipa stima, kuokota taka. Hiyo tu ndio tofauti kidogo, kwa sababu niko na pesa kidogo, na hii pesa nile nimesimamisha kutoka kwa ile ilikuwa inalipwa kiujanja ama kimpango, lakini nikaisimamisha mpaka tuhakikishe kwamba wale ambao wanalipwa ni wale ambao wamefanya kazi, silipi kazi ya hewa, kwa sababu hewa ilikuwa inalipwa nyingi huku, na hiyo ndio nimesimamisha kwa sasa.
Asante sana. Nimeshukuru gavana kwa kuzungumza nasi. Itakuwa tutawapa fursa gavana wa kaunti ya Makueni pia aweze kuzungumza nasi kuhusiana na swala hili. Nitakuwa nikimjumuisha mwenzangu Michael Mutinda kutoka kaunti ya Makueni aweze kutuelezea tu jinsi hali ilivyo katika kaunti hiyo.
Naam, asante sana Crispin Otieno ukiwa kaunti ya Kisii na kupata mufti kabisa hapa kaunti ya Makueni ambapo jana tuliweza kuona kwamba kuna mvutano baina ya Wizara ya Fedha na magavana ambao wanalia kwamba kwa muda hawajapata fedha ambazo hupewa kaunti, na kwa sababu hiyo huduma mbalimbali zimeweza kulemaa. Na hii leo tunataka tuzungumza na gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior ambaye atatueleza swa kaunti hii ya Makueni imeathirika vipi. Tuliona jana waziri wa fedha John Mbadi anasema kwamba kuna fedha kule katika kuna zaidi ya bilioni 1 ambazo kaunti hizi hazijaweza kuchukua kwa ajili ya matumizi. Gavana, hali hii iko vipi labda kwa mtazamo wako?
Kwanza niseme jambo hili tutatiza kama counties sana na statement ambayo tulitoa jana isichukuliwe kwa mzaha na waziri wa fedha Bwana John Mbadi. Kweli ni uzuri aambie Wakenya ukweli, kwa sababu pesa katika kaunti za counties tarehe 18 siku mbili moja zipatiwe authority na control of budget, na hiyo inaweza chukua karibu siku 3 siku 4, na kwa na zingine pia hata wiki moja. Kwa hivyo kitu ambacho kuanzia mwezi wa 7 takriban karibu siku 50 kumekuwa na delay ya kila mwezi na siku baada zaidi ya 50, na imelazimisha counties kuchukua kukopa pesa. Mimi najua kwamba hata assembly ya Makueni ililipa faini ya karibu milioni 1.6 kwa sababu ya pesa ambazo walikopa katika mshahara wa mwezi wa Julai. Kwa hivyo ni jambo ambalo lazima lizungumziwe kwa kina, na ni vizuri waelewe kwamba wafanyikazi hawawezi ngoja, na wafanyikazi wakataa kulipwa hawafanyi kazi.
Kando na mishahara, labda kuna huduma ambazo zimelemaa hapa kaunti ya Makueni, na mnafanya nini kama kaunti kuhakikisha kwamba mnatoa huduma kwa wananchi kwa fedha kidogo mlizonazo?
Kitu ambacho tumefanya, huduma ambazo zinatatiza sana ni huduma za kununua madawa. Hizo ndio zina shida sana, na imebidi tutafute njia ya kuhakikisha kwamba tunatafuta hela tulipe, tukope tulipe wale ambao wanatupatia madawa ili watupatie madawa, kwa sababu Hata wale ambao wamepatiwa jukumu hili KEMSA kupatiana madawa hawana madawa kwa sababu pia hao hawana pesa. Kwa hivyo wale ambao wanatupatia madawa lazima wapatiwe walipo kwanza kabla wajatupatia madawa. Ilhali kitambo ilikuwa unaweza kulipa kuchukua madawa kwa on credit. Kwa hivyo jambo hili linatatiza kwa sababu kuna wale ambao hawawezi ngoja, wale wanafanya kazi wanataka kulipwa mapema, CHP hawajalipwa. Ndio kwa sababu mambo mengi yametatizwa kwa sababu it is a chain ya vitu nyingi ambazo kitu kikifanywa wale wengine walipwi. Kuna contractors hawajalipwa tangu mwezi wa 7, na contractors kama walipwi inamaanisha kazi haisongi. Na mwishowe control of budget wakiandika report ambazo zinaitwa budget implementation, watasema hakuna absorption. Uta absorb pesa namna gani na hujazipata? Kwa hivyo tunataka bunge letu, bunge zetu mbili na waziri ambaye anasimamia hazina Bwana John Mbadi, kwa sababu anaelewa kazi ambayo tunaifanya, wahakikishe kwamba serikali ya national government ikiendeleza kazi yake, counties hazitatiziki, kwa sababu we are living in one country. Hakuna vile serikali kuu haina shida, sisi tuko na shida, na hakuna Kenya A na Kenya B. Kwa hivyo ni lazima tuhakikishe kwamba jambo hili linatiliwa maanani, na tukiuliza maswali isikuwe tunazozana nani anasema ukweli, nani anadanganyana. Hakuna vile magavana wanaweza simama watu ende tulete mkutano alafu tukuwe tunazungumza maneno ambayo hatuyajui. Sisi hatuna haja ya mzaha, hatuna haja ya mzozo. Tukisema jambo halijafanywa, tunazungumza kwa niaba ya watu wengi ambao wanalalamika. Asante.
Na asante. Ni gavana huyo wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior huyu hapo akiunga mkono tu kauli ya wengi ambao wamezungumza awali katika maeneo tofauti. Anasema kwamba pasiwe na mvutano ambapo ni mashindano ya nani anayesema ukweli, kwa sababu Wakenya wengi wanaumia. Twende kaunti ya wakazi wa kaunti ile kuhusiana na mada hii ambayo ni muhimu.
Naam, tunapoangazia vitisho vya magavana kusitisha shughuli katika kaunti mbalimbali kutokana na ukosefu wa fedha. Hapa katika kaunti hii ya Nyamira, tupo Nyamira mjini ambapo tunaungana na baadhi ya wakazi katika eneo hili ili nao watuambie wanahisi kwamba vitisho hivi vikitekelezwa kutakuwa na athari gani katika kaunti hizi mbalimbali.
Wananchi watakosa huduma muhimu kama za mahospitali na zingine. Na hili jambo la magavana kusema wafunge macounties si kupenda kwao, ni serikali kutoka juu ambayo ija understand kwamba in Kenya we have a developed system of government. John Mbadi alikuwa anasema Ruto alikuwa na skunk kind of ministers, na yeye amekuwa waziri, is now the biggest skunk. Anadanganya ati magovernors wamepewa pesa, na ni ukweli wajapewa. Mimi ni mfanyakazi wa kaunti ya Nyamira, inachukua muda miezi 3 miezi 4 ndio tunalipwa mshahara.
Kusitishwa kwa mgao wa pesa kuja kaunti utakuwa unahadharisha sana maisha ya wananchi wengi, manake shughuli kama za afya ni shughuli ambayo mtu hawezi ingojea. So tunaomba kwamba serikali kuu iweze ku expedite the process of releasing those monies to the counties so that our people are able to get the critical services that they direly need.
Tunaomba, na wakati huu sio tunaomba kwamba rais afanye hivi, rais afanye vile. Rais tunakuamuru wahakikishe pesa zimekuja kaunti, magavana wafanye kazi, ili kwamba pia wengine wale ambao walikuwa wameanza kufanya kazi hapo mwanzo wajihakikishie tamu nyingine ya pili.
Hizo pesa situmwe haraka sana, kwa sababu itakuwa hatari kwa watu kukufa sana katika mahospitali yetu. Wengine wataumia, wale wa ECD watoto watapaki bila kusoma na shida itakuwa, na huo ni umaskini. Sasa governance is a total failure then.
Kama saa hii wakazi wengi, wafanyikazi wengi wa kaunti hawajalipwa kwa miezi 2 kwa sababu tunaambiwa kuwa hakuna pesa zenye zimetumwa. So magavana wameenda to an extent kukopa loans ili at least walipe wafanyikazi.
Ile siku ambayo ya jana Mbadi ameongea ndio hiyo siku magavana wameongea wakiongozwa na mwenyekiti wao, kumaanisha kwamba serikali kuu haijatuma pesa katika gatuzi zote humu nchini, kumaanisha kwamba serikali inatuandaa sisi kama Wakenya, inatuandaa sisi kama wafanyi kazi, inatuandaa kama sisi kama wananchi wote wa Kenya. Tunasema kwamba hivi Ile pesa inafaa kufanya kazi katika kaunti iletwe kwa kaunti ili ndiposa shughuli ziweze kuendelea.
Na hao ni baadhi ya wakazi katika kaunti hii ya Nyamira, wengi tu wakisuta serikali kuu kwa kile wanachokitaja kuwa ni kulemaza zile juhudi za kuleta maendeleo mashinani kupitia serikali za kaunti, wakizidi kuomba kwamba serikali kuu na za kaunti waweze kushirikiana ili kuona kwamba hakuna mvutano wa kila mara kutokana na ukosefu wa pesa kutoka serikali kuu kuja za kaunti. Kutoka kaunti hii ya Nyamira, langu jina ni Duncan Bundi.
Every day, Kenyans from all walks